Sasa hapa wewe unasikiaje mzee? Bana, kuna huyu msichana mdogo sana wa miaka 28 ako hapa anaitwa Cheusi, na huyu madam vile tunabonga saa hizi usikii mazee aligenya akiwa pande za Saudi Arabia. Sasa wewe unasikiaje that alipigangwa training hapa hivi akiwa Kanairo, then wakaendanga huko hivyo pande za Saudi Arabia wakiwa watu wengi, but sasa yeye unfortunately akagenya. Then sasa vile familia yake ilikamkujua about his story, shosho yake anasema aje? Kwanza shosho yake ni mtu huko hivyo pande za Shamakhoho. Shosho yake anasema aje that hata last week walikuwa wamebonga, then saa yeye akapigiwa tenje akaambiwa mazee ni aje that ni kama huyu grandchildren wako kama ndio granddaughter mazee kidogo ni kama ameingia ingia Sayuni. But sasa usikii penye noma inakujia ni ati huyu sizi ya Cheusi anaitwa Diana. Diana na yeye ati alijua hii story kwa mneti. Ati kwanza huyu Diana ati before sasa huyu Cheusi aende huko hivyo pande za Saudi Arabia alikuwa amewachapia huyu ndio agent wangu, like in short alikuwa amejuanisha Diana na huyo agent wake. Basi unacheki after vile Cheusi aligenya, usikii saa Diana kuuliza huyo ule agent wake, rada amwambia Cheusi ati nini inafanyika. Usikii saa huyo agent mazee ni kama aliruka hiyo story, na ndio saa Diana akahave kujua hii story mazee akiwa kwa mtandao. Saa unasikia penye saa noma inakujia ni ati mazee, unajua saa imagine ndio mtu aende kufanya kazi Saudi Arabia, na kwanza unasikia pande zenye wametoka, okay, si ati naongea mbaya, unasikia wametoka Shamakhoho, so unafaa ujue like okay, semi watu huko mko mbaya, but elewa kitu nasema, like ndio utoke Shamakhoho uende mpaka Saudi Arabia, unafaa kujua say that poverty imewa strike ile design ngori. Sasa noma penye inakujia ni ati hiyo familia inafaa kulipa almost 1.3 million ndio watu wa hiyo mwili huko hivyo pande za Saudi Arabia wailete huku hivi pande za Kenya ndio warudi waizike mazee. Sasa unasikia kama mtu wao alikuwa ameenda kufanya kazi huko hivyo, kazi ya house girl, na niko sure hata zile pesa zenye most likely alikuwa ameraise hata hazikuwa zimefikisha hata hiyo 1.3 million. So the family is now calling upon the government and leaders enye mazee wakama wasaidie mazee kuleta hiyo mwili. Sio mtaa yao Shamakhoho, nimecheki ni Vihiga County. Vihiga County si mko na MCA, mko na MP, mko na governor, mko na kila mtu hapo hivyo. Tuseme hata MCA wenu akitoa Rwabe, MP atoe Rwabe, hiyo ni 400, senator atoe Rwabe, hiyo ni 600, governor atoe Rwabe, hiyo ni 800, tuseme women rep atoe Rwabe, hiyo ni mita point 3, hiyo point 3 hata mkiweza ongea na mkuu William Ruto ni mtu mgenerous, hamwezi kosa kuraise hizo maganji bana. Huyu mtu akuje mazee. Lakini kwanza akikamsi ni postmortem kwanza ndio tujue rada, si ndio? Juu bado conditions zenye zilifanya zilimalo bado haziko certain ni gani. But mtu yote mwenye atafikiwa na information anaweza muokolea. Come through. Hapa Mtaani TV Kenya mimi naweza bonga tu mazee, hakuna kitu kingine naweza dujo. But big up Diana, na big up hiyo shosho wa Cheusi.